Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza mahali popote ulipo, ninamshukuru Mungu kwa neema na fadhili zake. Ni siku nyingine tena ambao Bwana ametukirimia. Nikupongeze wewe ambao umepata neema na kibali cha kulala na kuamka na kuiona tena siku nzuri ya leo. Hongera sana. Nikukaribishe mpendwa wangu katika nuru yetu ya siku. Ni siku ya leo tena ambao tunaendelea na maombi yetu na tunaongozwa na neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Wakorinto. Kitabu cha Wakorinto ile sura Wakorinto sura ya 10. Wakorinto wa pili sura ya 10, Wakorinto wa pili sura ya 10 ule mstari wa 3 anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Unafanya biashara kwa mwili, lakini ili ufanikiwe unafanikiwa kiroho. Hatuendi kimwili. Duka tutalifungua kimwili, lakini duka kwanza huwa linakuwa rohoni. Kwa hiyo ili nifanikiwe, ninafanikiwa kwanza inabidi nishinde kwanza rohoni. Anasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo maisha yangu, maisha yako mpendwa wangu ni vita. Lazima ukae ukijipanga, ukijua kwamba shetani kila siku anatafuta kukuangusha, anatafuta kukurudisha nyuma, anatafuta kukukamata na kukuzuia kwa namna yoyote ambayo yeye anaweza. Kwa hiyo ukae ukijua kwamba maisha yako, kulala kwako, kuamka kwako ni vita. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Ufunuo, anasema yeye ashindaye nitampa kuketi. Kwa kumbe sisi ni vita, na ili tuketi na Kristo lazima tuwe tumeshinda. Usiposhinda huketi hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpendwa wangu msikilizaji, takwenda mbele za Mungu asubuhi ya leo. Tutakwenda kumshukuru kwa wema na fadhili zake, kwa namna ambavyo amekuwa mwema kwetu, kwa jinsi ambavyo ametusaidia, ametulinda usiku kucha, ametuepusha na mabaya. Na tena tutakwenda kuomba toba na rehema, maana tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Na baada ya hapo tutasihi Roho Mtakatifu awe pamoja nasi, atuongoze na kutuonekania. Lakini baada ya hapo tutaomba kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku mpya, maana amesema tuiamuru ishike miisho ya nchi na waovu wakung'utwe mbali nayo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuiombea siku yetu kabla ya chochote, kuisemesha siku yetu ikalindwe na Bwana, tukapata taarifa njema. Tunakataa taarifa mbaya, mashauri na mitego na agenda zote za siri, vyote vinaharibiwa katika jina la Yesu. Amen. Na baada ya hapo tutakwenda kuomba kuangusha hizo ngome, kuta na kila kinachotuzuia kuzalisha na kupata vitu vipya. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuende mbele za Mungu. Takatifu Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema na fadhili zako ni za milele. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako, asante kwa rehema zako, asante Mungu mtakatifu. Wewe ni Mungu mwaminifu, hakuna mwingine zaidi yako. Tunakubariki, tunakutukuza Kristo. Asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako, asante Mungu mtakatifu. Wewe ni mwaminifu na ni wa haki. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu kama wewe. Peke yako unastahili sifa. Peke yako ni mtakatifu Bwana. Peke yako ni niko ambaye niko, uliye kuwepo, upo, unayeishi, unayemiliki na kutawala. Baba, ninakushukuru. Mfalme, ninakutukuza. Asante kwa fadhili zako, asante kwa rehema zako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako. Baba, ninakushukuru. Wewe uliye mtakatifu, wewe uliye mwaminifu, wewe uliye Mungu mkuu, ninakushukuru Bwana, ninakutukuza Kristo, ninakutukuza Mfalme, ninakutukuza mwenye uwezo. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako. Baba, matendo yako ni makuu, uweza na nguvu ni vya kwako. Kristo unaishi, unatenda. Ninakubariki Mfalme. Wewe ni Mungu utulindaye, usiyetuacha, usiyetutoa kuwa mawindo. Wewe kimbilio letu na msaada wetu wa karibu. Ninakushukuru e Bwana, ninakushukuru Mungu wetu, ninakushukuru Jemedari. Asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mtakatifu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni mtakatifu. Katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa sababu wewe unaishi. Heshima na mamlaka na nguvu na uwezo vyote ni vya kwako. Pokea sifa Emanueli, pokea sifa mfalme wa amani, pokea sifa jemedari. Asante kwa uweza wako, asante Baba yetu wa mbinguni, maana peke yako unatenda. Tunapolala tunalala kama wafu, kwa neema yako umetupa uzima tena, umeturuhusu tuwepo tena siku ya leo. Ni wewe peke yako usiyeshindwa, ni wewe peke yako Mungu mtakatifu, ni wewe Bwana wa mabwana, ni wewe Mungu mwokozi wetu, ni wewe maficho yetu, ni wewe tu Bwana, ni wewe, ni wewe Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Mungu mkuu, Baba wa utukufu, Mungu mwenye nguvu, ninakusihi katika jina la Yesu, wewe uliye nuru na mwanga wa njia zetu, kimbilio letu na maficho yetu, ni wewe peke yako mtakatifu, ni wewe peke yako jemedari, ni wewe tu Bwana, ni wewe Baba, katika jina la Yesu. Umesema Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure. Hakika umekuwa mlinzi wetu, hakika umekuwa tegemeo letu. Tumeuona wema wako katika nchi ya walio hai, tumeuona wema wako kwa sababu ni wewe peke yako mfalme, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa falme, Mungu wa utukufu, wewe unayeishi, unayemiliki, unayetawala, unayetenda, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako. Ndivyo tunakuja mbele zako Kristo, tunashuka na kuomba toba, tunaomba rehema mbele zako. Tunakusihi Bwana uturehemu, tunakusihi Baba utusamehe mahali popote tulipoenda kinyume na mapenzi yako Kristo. Ninakusihi kwa rehema zako Baba utusamehe, Baba ututakase, Baba utusafishe katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ambaye ni mtakatifu, umesema unakaa mahali patakatifu kwenye moyo uliopondeka na kutubu. Ninakuhitaji Mungu mtakatifu, ninakuhitaji na nguvu zako, ninakuhitaji na neema yako, ninakuhitaji na hekima yako Baba, ninakuhitaji wewe uliye mwaminifu sana. Ninakuhitaji jemedari, ninakuhitaji Masia, ninakuhitaji Mungu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu, mfalme wa wafalme, Mungu mkuu, heshima na mamlaka na nguvu vyote ni vya kwako Yesu, vyote ni vya kwako Baba, katika jina la Yesu. Asante kwa rehema zako, asante Mungu mkuu. Tunakualika Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu mwalimu wetu, Roho Mtakatifu msaada wetu, Roho Mtakatifu maficho yetu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ni wewe tu Bwana, ni wewe tu mfalme, ni wewe tu Bwana, kimbilio letu, msaada wetu wa karibu. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, ni wewe unayetusaidia. Tunakuhitaji Roho Mtakatifu, maana pasipo wewe hakikuumbwa kitu. Wewe ulipotulia juu ya vilindi vya uso wa maji, ndipo aliposema ikawa. Baba, tunakuhitaji Roho Mtakatifu. Umesema tukutake wewe na nguvu zako na tutafute uso wako siku zote. Baba, tunakutaka wewe na nguvu zako Mtakatifu, wewe ukaae mahali patakatifu kwenye mioyo iliyopondeka na kutubu na kuzifufua roho za wanyenyekevu. Mungu mwenye nguvu, mfalme wa amani, Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa wema na fadhili zako. Asante kwa neema yako Kristo, asante kwa rehema zako Mungu, asante kwa fadhili zako Jehova, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ribo shanda ramasaka rapa koria mando risanda rabakoria rapa shando robosiki rika rapa koria manda rabasaya oria mashanda rabakorie risanda rabakoria manda rabasikiri mando oria mashanda rabakoria. Chochote ambacho e Bwana Mungu kinanitenga na wewe, ninasi neema yako Roho Mtakatifu ipite tena usiku wa leo, ipite hiyo neema yako Roho Mtakatifu Baba, ikaondoe, ikaondoe, ikaondoe katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, mfalme wa falme, Mungu wa utukufu, wewe uliye mwaminifu na wa haki, niko ambaye niko, uliye kuwepo upo, unayetenda, unayeokoa, unayeuisha, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo.
Baba mwaminifu, Mungu wetu, ninakusihi uwe nasi tena, ninakusihi kwa uweza na nguvu zako, wewe peke yako Mfalme, katika jina la Yesu. Rapa shanda rabasiki riko kora pashanda ramakoria rasanda ramakoria rika rapa shanda risanda ramakoria riko korobo shanda manda rabasia oria mashanda ramakoria rika rapasaka manda rabakoria mando ropo sikirimanda resanda ramakoria, katika jina la Yesu. Baba mtakatifu, nakuja mbele zako e Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, ninakushukuru kwa ajili ya siku mpya, na iachilia neema yako na damu yako katika malango ya siku. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye lango la asubuhi, achilia damu ya Yesu kwenye lango la mchana, achilia damu ya Yesu kwenye lango la alasiri, damu ya Yesu kwenye lango la jioni, damu ya Yesu kwenye lango la usiku. Na iachilia hiyo damu ya Yesu, na iachilia hiyo damu ya Yesu, na iachilia hiyo damu ya thamani, damu ya Yesu Kristo ikapite, damu ya Yesu Kristo ya agano jipya ikapite hiyo damu, ikapite hiyo damu, ikapite hiyo damu yako Kristo, ikapite hiyo damu yako Baba, katika jina la Yesu. Damu yako ya thamani ikapite, damu yako ya thamani ikapite, damu yako Kristo ikapite, hiyo damu yako ya thamani ikapite na kuondoa chochote ambacho si cha kwako, maana imeandikwa, panda asilolipanda Baba wa mbinguni itang'olewa. Na anasema mpanzi alipanda mbegu njema, walipolala akaja adui yake akapanda magugu. Kila aina ya magugu yaliyopandwa usiku wa leo, yaliyopandwa kwenye malango yetu, yaliyopandwa kwenye majina yetu, yaliyopandwa kwenye afya zetu, yaliyopandwa kwenye biashara zetu, Baba, katika jina la Yesu, hayo yaliyopandwa tunayang'oa kwa jina la Yesu. Tunang'oa magonjwa, tunang'oa uharibifu, tunang'oa kukataliwa, tunang'oa kucheleweshwa, tunang'oa katika jina la Yesu. Chochote kilichopandwa kinang'olewa na kuondolewa kabisa, kinang'olewa na kuondolewa kabisa katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimepandwa kinaondolewa kwa jina la Yesu, kinang'olewa. Tunang'oa hayo magonjwa, tunang'oa hizo ajali, tunang'oa huo uharibifu, tunang'oa hayo madeni, tunang'oa kile yaliyoachiliwa. Vyote vilivyopandwa vinang'olewa, vyote vilivyopandwa vinang'olewa, vyote vilivyopandwa vinang'olewa katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, kila kilichopandwa kinang'olewa. Umesema mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndio litakalosimama. Baba, nabatilisha kila mashauri ya waovu, nabatilisha kila mashauri ya wadanganyifu, ninabatilisha kila mashauri yao, agenda zote za siri zilizoratibishwa. Baba, chochote kilichopangwa usiku wa leo ili kuachilia uharibifu, ili kutukwamisha na kutuharibu, Mungu naharibu njia zao, maana imeandikwa njia zao ziwe giza na utelezi, na ukasema njia mwenye haki inang'aa mpaka wakati mtimilifu, katika jina la Yesu Kristo. Ninakusihi Mungu wetu, Baba ukatusaidie, Baba ukatusaidie, Baba ukatusaidie, Baba ukatusaidie katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, Mfalme wa falme, Mungu wa utukufu, wewe uliye mwaminifu na wa haki. Rapa shanda ramakoria resanda ramakoria riko korobo shanda ramasaka rapa sikirimando rapa koria rapa shanda ramasaka riko korobo shanda manda rabasaka riko korobo shanda risanda ramakoria, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo takatifu. Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu, wewe uliye mwaminifu na wa haki, wewe unayetenda makuu, Baba, ninakusihi chochote ambacho si cha kwako, kilichoachiliwa kikaharibiwe, kilichopangwa kikatenguliwe kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunachojua rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Baba, kuna uovu mwingi umefanyika, vyote vilivyofanyika kwa siri na kwa wazi, wewe Mungu unayesema unayafunua, Baba, ukavifunue na kuviweka wazi. Mungu mtakatifu, mfalme unayebatilisha mashauri ya watu, hayo mashauri yanabatilika, hayo mashauri yanabatilika, hayo mashauri yanabatilika, hayo mashauri yanabatilika Kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, hayo mashauri yanabatilika, hizo kalenda za uovu zinaharibiwa, kalenda za uovu zinachoma moto, mikakati yao inatenguliwa na vuruga kila roho zote za giza. Mungu, tunaiamuru siku yetu, hiyo siku ikawa upande wetu, ikaongozwe na Bwana. Cha Bwana ndicho kitakacho kisimama. Mashauri ya giza yote yanaharibiwa, mikakati yote ya siri inaharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, Baba mwema, ninakusihi uwe pamoja nasi, utuongoze kila mahali. Tunafungua malango yetu, tunafungua kazi zetu, biashara na ndoa zetu, afya zetu na watoto wetu na masomo yao. Mungu, tunajidhabihu kwako, maana mikononi mwako ndiko kuna salama. Tunaharibu kila uovu na nguvu za giza, uganga na uchawi na ushirikina, chochote ambacho si cha Mungu katikati yetu. Baba, katika jina la Yesu tunakataa habari mbaya, maana imeandikwa ni mizuri kama nini miguu yao ipelekao habari njema. Tunapangua habari mbaya, tunapangua habari mbaya, kila barana mikosi. Baba, tunapangua yote, tunavuruga roho zote za uharibifu, tunazivuruga kwa damu ya Yesu, tunazivuruga, tunavuruga mikakati yote ya siri katika jina la Yesu. Mungu mtakatifu, mfalme wa amani, Baba, katika jina la Yesu, vyote vikavurugwe na kuharibiwa, vyote vikavurugwe na kuharibiwa, vyote vikavurugwe na kuharibiwa katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Mungu wetu, Baba, katika jina la Yesu ninakusihi mfalme wa amani, nenda nasi e Bwana, nenda nasi utuongoze Baba, katika jina la Yesu. Hiyo miguu ya habari mbaya tunajitenga nayo, habari mbaya kwenye biashara zetu, habari mbaya kwenye kazi zetu, habari mbaya kwenye familia zetu. Baba, hiyo habari mbaya tunapangua kabisa kwa jina la Yesu. Tunavuruga hizo habari mbaya, tunavuruga hizo habari mbaya, tunavuruga hizo habari mbaya katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Mfalme, katika jina la Yesu ninakusihi uwe nasi mtakatifu, ninakusihi uwe nasi, ninakusihi mtakatifu Baba, katika jina la Yesu ninakusihi uwe nasi, ninakusihi Baba ukajidhihirishe, ukaonekane kwa uweza na nguvu zako, ukaonekane kwa neema yako, ukaonekane Baba kutusaidia katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu uliye hai mtakatifu, katika jina la Yesu tunajidhabihu kwako. Hiyo miguu ya habari mbaya tunapangua, tunaachilia habari njema, habari njema ikawe kwetu. Imeandikwa mabaya hayatatupata, wala tauni haitatukaribia. Kwa damu ya Yesu Kristo hakuna mabaya yatakayotupata. Natengua magonjwa, natengua hasara, natengua mauti. Hakuna mauti juu yetu, mauti ya kiroho, mauti ya kimwili, mauti ya kwenye ndoa, mauti ya kwenye afya, mauti ya kwenye biashara, mauti ya kwenye masomo ya watoto wetu. Nafuta na kutengua kabisa. Ninaharibu kila mkakati wote wa siri, ukaharibiwe kwa jina la Yesu, ukaharibiwe kwa damu ya Yesu, ukaharibiwe kwa jina la Yesu, vikaharibiwe vyote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, wewe uliye mwaminifu na wa haki, tunakusihi Bwana uwe nasi, uwe nasi kiongozi wetu, uwe nasi Bwana, utuongoze katika jina la Yesu. Asante kwa ajili ya siku ya leo, tunaachilia hiyo damu yako, maana imeandikwa utatutoa katika saa ya kuharibiwa. Baba, kila saa iliyopangwa Baba, agenda za kuzimu zilizopangwa, Mungu tunaziharibu na kuzibatilisha. Mwenye masaa na dakika yaliyokusudia kupitisha huo uovu, tunakataa kabisa, hayatapita wala hayatatupata kwa jina la Yesu. Makusudio ya giza yanaharibiwa, makusudio ya shetani yanaharibiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, Baba wa mbinguni, Mfalme wa falme, Mungu mwenye uwezo, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Rapa koroboshanda risandaramakoria rapa shanda risandarabakoria mando robo korobosiki rapa shanda ramakoria rapa sikirimando, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Asante Mungu wetu, asante kwa fadhili zako.
Ndipo Baba, sawasawa na neno lako umesema, ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Nasi tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kila roho zilizotuzunguka, kila roho mahali tulikojengewa ngome, mahali tulikojengewa ngome, hao waliotujengea ngome, watu waliotujengea ngome, hizo ngome ambazo tumejengewa, Baba, katika jina la Yesu, hayo maroho yanayotuzunguka katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, ninakusihi Mungu wetu mfalme, Baba wa utukufu, katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo, wewe uliye mtakatifu Bwana, wewe uliye mwenye haki, kila roho zilizotuzunguka, zinazotuzuia, tulizojengewa, zilizoachiliwa ili kutuzunguka, ili kutuchelewesha, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kila maroho yanayotuzunguka na kutuzuia, kuzuia baraka zetu, mahali ambapo baraka zetu zimezuiliwa, mahali ambapo baraka zetu zimecheleweshwa, katika jina la Yesu, mahali ambapo baraka zetu zimekwamishwa, kwa damu ya mwana kondoo, Mungu mtakatifu, Baba yetu, Mfalme wa falme, Mungu wa utukufu, katika jina la Yesu, mahali ambapo baraka zetu zimezuiliwa, mahali ambapo baraka zetu zimekwamishwa na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, baraka zetu zikaachiliwe, baraka zetu zikaachiliwe, baraka zetu zikaachiliwe, baraka zetu zikaachiliwe, baraka zetu zikaachiliwe kwa damu ya mwana kondoo. Hizo baraka zetu ziachiliwe, baraka zetu ziachiliwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, hizo roho zinazotuzunguka, zinazozuia baraka zetu, zinazokwamisha baraka zetu, zinazopinga baraka zetu, hayo maroho yanaharibiwa, hayo maroho yanatenguliwa, hayo maroho yanavurugwa kwa damu ya mwana kondoo. Katika jina la Yesu ninaharibu hayo maroho, ninapinga kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, hata wale waliotujengea, hao waliotujengea hizo ngome, hao waliotujengea hizo kuta ili kutuzuia na kutukwamisha, Baba, mikono yao ikapigwe, mikono yao ikavunjwe na kuharibiwa, mikono yao ikavunjwe kabisa, hiyo mikono yao ikavunjwe. Hao waliosimama kufadhili hizo kazi za shetani wapigwe na kuharibiwa, njia zao ziwe giza na utelezi katika jina la Yesu, njia zao ziwe giza na utelezi kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, rapo shendere makoria, kila roho inayotuzunguka na kuzuia baraka zetu, na hao waliosimamishwa ili kutupinga, ili kutuharibu, Mungu mtakatifu mfalme, katika jina la Yesu Kristo, Baba, wapigwe na kuharibiwa, waachie njia zetu, waachie malango yetu, waachie kuta zetu, waachie biashara, waachie ndoa zetu katika jina la Yesu. Navunja kila uzio unaonizuia, kila uzio na uvunja, kila uzio na uvunja, kila uzio na uvunja. Navunja huo uzio uliojengwa kwenye ulimwengu wa roho ili kunizuia kuvuka, ili kunizuia kuongezeka. Huo uzio na uvunja, huo uzio na uvunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila uzio uliojengwa ninauvunja kwa jina la Yesu, uliojengwa kwenye biashara, uliojengwa kwenye huduma zetu, uliojengwa huo uzio ili kutuzuia na kutukwamisha, ninauvunja huo uzio kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila uzio ninauvunja, kila uzio ninauvunja kwa damu ya mwana kondoo, na aliyeujenga anapigwa, mikono yao inavunjwa, maana anasema alinyosha mikono kuwatenda mabaya. Baba, hiyo mikono iliyonyoshwa ili kujenga huo uzio, ili kwa ajili ya kutushambulia na kutuchelewesha na kwenda kwenye ulimwengu wa roho, hayo mazuio na yapangua kwa damu ya mwana kondoo. Baba, katika jina la Yesu, navunja hizo ngome, naangusha hizo ngome, naangusha hizo ngome, naangusha hizo ngome kwa jina la Yesu Kristo. Ngome za magonjwa zinaanguka, ngome za madeni zinaanguka, ngome za umaskini zinaanguka, kila ngome zinaanguka, maana umesema zina nguvu hata kuangusha ngome. Kila aina ya ngome inaanguka, kila aina ya ngome inavunjwa, kila aina ya ngome inaharibiwa, ngome zote zinavunjwa, ngome zote zinaharibiwa, kuta zote zinabomoka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ngome zote zinaanguka.
Hayo mazuio yote, kila uzio unavunjwa, kila uzio unaangushwa, ngome zinabomolewa, ngome zinavunjwa na kuharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba mtakatifu Mungu wetu, chochote ambacho kimetuzunguka, chochote ambacho kinatuzuilia, hiyo mipaka ya kipepo iliyojengwa, hiyo mipaka tuliyocholewa ya kwamba tutafika hapa hatutapita, kwa damu ya Yesu Kristo naondoa hayo mazuio, naondoa hiyo mipaka, ngome zote zinaharibiwa, ngome zote zinavunjwa, ngome zote zinabomolewa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hiyo ngome inavunjwa, hiyo ngome inaharibiwa, hiyo ngome inavunjwa kwa jina la Yesu Kristo. Ngome inavunjwa na kuharibiwa, ngome inavunjwa na kuharibiwa Baba, katika jina la Yesu. Mipaka inaondolewa, mipaka inaondolewa, mipaka ya kifedha inaondolewa, mipaka kwenye huduma inaondolewa, mipaka ya kiafya inaondolewa, mipaka ya kiuchumi inaondolewa. Baba, kila aina ya mipaka iliyojengwa, tuliyojengewa, tuliyowekewa, Baba, tunaiondoa hiyo mipaka. Alama zote tunazifuta, alama zote tunazifuta kwa damu ya mwana kondoo. Alama zote tunazifuta, alama zote tunazifuta. Kila kinachotuzuia kinaondolewa kwa jina la Yesu. Navunja kuta zote mahali tulipofungiwa, navunja kuta zote walikofungiwa watoto wetu, ilivyofungiwa biashara zetu, ilikofungiwa ndoa zetu. Baba, hizo kuta zinavunjwa, hizo kuta zinavunjwa mahali tulikofungiwa, hizo ngome zinabomolewa, hizo ngome zinavunjwa, hizo ngome zinaangushwa, hizo ngome zinaharibiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, kila kicho cha kwetu kilichokamatwa na kutekwa, tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, tunarudisha kila iliyo haki yetu, kila iliyo haki yetu inarudishwa, kila iliyo haki yetu inarudishwa, kila iliyo haki yetu inarudishwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila iliyo haki yetu inarudishwa, kila iliyo haki yetu inarudishwa, kila haki yetu inarudishwa kwa jina la Yesu Kristo. Haki zetu zote zinarudishwa, haki zetu zote zinarudishwa kwa jina la Yesu Kristo. Kila haki zetu zinarudishwa Baba, haki zetu zinarudishwa, vya kwetu vyote vinarudishwa, kwa watoto wetu vinarudishwa, kwenye ndoa zetu vinarudishwa, kila kilichokamatwa na kuzuiliwa Baba, tunavunja kuta zote ambazo zimejengwa kutuzuia, ambazo zimejengwa kila upande. Tunabomoa na kuvunja hizo kuta, tunaangusha hizo ngome, tunaharibu kwa jina la Yesu kila kinachozuia vitu vipya kuingia kwetu, maana umesema tuzae na kuongezeka. Baba, tunaondoa hiyo roho ya udumavu, tunaondoa kila mazuio, tunaondoa kila kinachotuzuia, tunaondoa kila kinachotukwamisha, chochote ambacho kuzimu imekiachilia Baba, nakipangua kwa jina la Yesu. Ninabomoa na kuharibu kabisa, ninabomoa na kuharibu kabisa, ninabomoa hizo kuta, ninavunja ngome zote katika jina la Yesu Kristo. Kuta zote zinaangushwa, kuta zinaangushwa. Kama uliuvunja ukuta wa Yeriko, ndivyo nasi tunavunja katika jina la Yesu. Tunaondoa kila vifungo vya kipepo, maana sema Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa, hakuna anayeingia wala anayetoka. Baba, katika jina la Yesu, yamkini tumefungwa, kila aina ya vifungo vya kila namna vinafunjika katika jina la Yesu, vinafunguka hivyo vifungo, vinafunguka hivyo vifungo katika jina la Yesu. Kila kifungo kinafunguka, kila kifungo kinafunguka, kuta zote zinaanguka, nguzo zote zinabomoka. Baba, mauzio yote yanaharibiwa kabisa katika jina la Yesu. Baba, hakuna kitakachotuzuia, hakuna kitakachotuzuia tena. Mikono yote inavunjwa na kuharibiwa, hakuna ngome zitakazojengwa, na waliosimama kufadhili huo uharibifu wanapigwa na kushambuliwa, mikakati yao inaharibiwa, mashauri yao yanabatilika, agenda zao zinavurugwa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, matendo yako ni makuu kwetu. Tunakubariki na kukutukuza. Heshima na mamlaka na nguvu na uwezo vyote ni vya kwako. Pokea sifa Kristo mwaminifu, pokea sifa Baba mwema, pokea sifa mtakatifu Mungu wa Israeli. Mungu tunakushukuru mno katika jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Ndipo tunakuja mbele zako Baba, tunaomba neema yako, tukiwaombea na wanaosafiri mahali mahali, e Bwana, naenda kinyume na roho za ajali, naenda kinyume na kila mkakati wa kuzimu, tunaharibu kabisa kalenda za giza kwa damu ya mwana kondoo. Tunaombea na watoto wetu mashuleni, Bariki na uponye vyakula vyao, wanapokula wapate kuwa salama. Aenda kinyume na kila magonjwa ya mlipuko, aenda kinyume na kila maroho yanayoachiliwa ili kuharibu hatima zao. Kwa damu ya Yesu Kristo tunawatenga watoto wetu na marafiki wabaya, tunavuruga katika jina la Yesu. Maana umesema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema, tabia za watoto wetu hazitaharibiwa kwa jina la Yesu. Tunaombea na walimu wao, neema ya hekima ikawe juu yao, hekima ikawe juu yao, kwa wapate kuwafundisha vema katika jina la Yesu. Tunaombea wagonjwa mahospitalini, Mungu kawarehemu na kuwaponya sawa sawa na neno lako, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Na unasema kusamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako yote. Baba, haijalishi ni ugonjwa gani, wewe kwa yote yanawezekana kwake aaminie. Nasi tunaamini kwa kupitia wewe Kristo Mwokozi wetu. Tunakwenda kwenye ulimwengu wa roho, kwenye wodi ya wanaume pale ICU, kule emergency, amwaga damu ya Yesu. Baba, kwenye wodi ya wanawake, kwenye wodi ya watoto, kule kwa wanamama wajawazito, napeleka damu ya Yesu na kwenda kinyume na kila mkakati wa giza, na kwenda kinyume na kila kalenda za uovu, na kwenda kinyume na kila mitego na maroho yote yaliyoachiliwa kwa jina la Yesu. Baba mtakatifu, Mungu wetu, uwe nasi e Bwana, utusaidie katika jina la Yesu. Saidia mama yule akajifungue salama. Naenda kinyume na roho ya mauti, naenda kinyume na kila roho zote za mauti, naenda kinyume na maroho yote yaliyopangwa, yaliyokusudiwa, yavurugwe na kuharibiwa kabisa katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Takatifu Mungu wetu Baba, katika jina la Yesu ninakusihi wewe uliye mwema, uliye mwaminifu sana, pokea sifa Kristo Mfalme, pokea sifa wewe uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Niko ambaye niko, uliye kuwepo upo, unayetenda, unayeokoa, unayeuisha. Wewe ni mtakatifu Bwana, wewe ni mtakatifu. Mbingu na nchi zimejawa utukufu wako. Heshima na mamlaka na nguvu ni vya kwako peke yako Kristo, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu mkuu mtakatifu Baba, katika jina la Yesu ninakusihi mfalme amani, tetea mama yule na baba yule, hiyo roho ya mauti na iharibu kabisa, wajifungue salama, na kata hizo kamba za mauti, na vuruga roho zote za giza zilizomvamia huyo mama kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo damu inayopungua, hiyo presha inayopanda, hicho kifafa cha mimba, Baba na haribu kwa damu ya Yesu. Mungu umesema urithi wangu umeangukia mahali pema, nami nimepata urithi mzuri. Baba, wasaidie wajifungue salama, wakanyonyeshe watoto wao katika jina la Yesu. Naomba neema ya wokovu kwenye nchi yetu, wajalie viongozi wetu hekima na maarifa, wasimamishe kwenye zamu zao. Tunaliombea kanisa lako, lipe nguvu wa kusimama kwa ujasiri wote na kulinena neno lako kwa utukufu na heshima ya jina lako. Baba, naomba amani kwenye mitaa yetu, linda familia zetu, na batilisha kila uganga, uchawi na urozi na ushirikina, chochote ambacho si cha kwako juu yetu tunakifuta na kukiondoa kabisa. Damu ya Yesu kwenye malango ya mitaa, kwenye familia zetu, kwa kaya kwa kaya. Baba, neema ya wokovu kwa wanaume, kwa wanawake na kwa watoto. Mungu tulinde tunapotoka na tunapoingia. Siku yetu naibariki, tujalie baraka zako kwenye kazi zetu, kwenye biashara, tutunze na utufiche damuni mwako tupate kuwa salama. Heshima na mamlaka na nguvu na uwezo, Baba, vyote ni vya kwako. Tunaombea wenye shida mbalimbali, tunaombea wajane, yatima na wagane. Mungu kawape tumaini jipya, mioyo yao ikakuelekee wewe peke yako Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, inua waliochoka na kukata tamaa, waliovunjika mioyo. Yesu, wewe ukawe pamoja nao, wewe unayetoa faraja, wewe ambao unaganga mioyo iliyovunjika katika jina la Yesu Kristo. Sante Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, maana peke yako unastahili. Heshima na nguvu na uweza ni vya kwako Mtakatifu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Mpendwa wangu msikilizaji unayenisikiliza, na kutakia siku njema. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa, mtendakazi katika shamba la Bwana. Namba yetu ni 0757 11 16 39 kwa ajili ya sadaka, kwa ajili ya ushauri, kwa ajili ya maombi, kwa ajili ya jambo lolote utakalolihitaji kulijua zaidi. Lakini pamoja na hayo, usiache kushare, usiache kusubscribe, usiache kuwashirikisha na wengine. Ikiwa unapokea baraka hizi, na wewe ubariki na wengine. Tumika pamoja nami kwa kushirikisha wengine. Mungu wa mbinguni atubariki sote, na siku yetu ikawe ni siku ya baraka, maana amesema hii ndio siku aliyoifanya Bwana, tutafurahi na kushangilia. Basi atujalie kuona furaha na kushangilia ndani ya siku ya leo. Amen.